Okay, ikiwa ni Blue Monday guys, katika pita pita zetu za weekend tukakutana na story kibao mtaani na washikaji na marafiki, lakini kubwa kuliko ilikuwa ni kuhusiana na tabia za kijana ambaye kwa mara ya kwanza kabisa anamiliki ndinga mpya kabisa. So tukaona sio kesi sana, tukaamua kushare na nyinyi hapa hapa ndani ya The Base ya ITV. Keep it coming. Tabia ya kwanza kabisa ni kwamba lazima washikaji wajue, yani mtaa utaelewa tu kwamba mshikaji nini anamiliki ndinga mpya, tutajua tu. Kijana ambaye kwa mara ya kwanza kabisa ananunua ndinga yake atataka kila mtu afahamu. Show off mjini lazima avimbe. Utamuona tu kupitia vioo vya gari yake, yani gari mpya ina AC lakini lazima atashusha vioo. Tujue tu kwamba anamiliki gari mpya, hata kama kapewa tu kwa muda apeleke garage, atapiga hata picha akiwa kwenye gari yake ili apost katika mitandao ya kijamii watu wajue. Na najua utakuwa umekutana na watu wengi ambao pia wana mtindo wa kuning'iniza funguo, yani kati ya vitu ambavyo haviwezi kukaa kabisa kwenye pochi ni funguo ya gari mpya. Tabia ya pili kubwa ambayo kijana ambaye anamiliki gari kwa mara ya kwanza ni kubadilika kwa tabia. Yaani lazima tu atabadilika tabia, amini usiamini. Kijana ambaye kwa mara ya kwanza anamiliki gari lazima atapata marafiki wengi sana. Company lazima itaongezeka kwa sababu utakuwa ni mtu wa pekee wa kuwafikia washikaji, marafiki nini kwa urahisi zaidi. Utawa drop sehemu za starehe, wakati huo huo mkijua kwamba usafiri upo kuturudisha mida fulani night ikifika, au sio? Inafika wakati hata stories zinabadilika, utasikia mimi gari yangu inabidi baadaye niipeleke garage, au mara mimi gari ya showroom siipendi, napenda gari nikiagiza, napenda kuagiza gari kutoka Japan. Yani a person with a new car, yani huwish kukutana naye hata mara moja. Anyways, hii ni tabia ya tatu ambayo kijana ambaye anamiliki gari lazima atakuwa nayo. Safari zisizokuwa na lazima. Trust me. Najua utakuwa umekutana na watu wengi sana ambao hujui anakoelekea, hujui anakotoka. Yupo tu barabarani just because ana gari mpya, okay? Utamsikia, oya, uko wapi right now? Nakuja mzazi. Ili mradi tu mjue kwamba yupo na anamiliki gari. Issue vipi sasa mshikaji? Mida hii wapi? Tunatoka wapi? Yaani ni mtu ambaye unajua alikotoka lakini anakoenda huwezi kupafahamu. Just because ana gari mpya na anataka kila mtu mjini ajue kwamba yeye ana gari mpya, hata kama gari fulani hivi. La. Tabia ya nne ambayo ni kubwa pia na inaboa times ni usumbufu barabarani. Trust me. Utamuona tu akiwa parking, anapaki gari yake. Unaweza tamani umshushe, umsaidie kupaki, lakini mtajuaje na yeye ndo kashafika. Kuna huyu mwingine ambaye atasumbua sana kwa kelele zake. Utamsikia tu uwepo wake akiwa barabarani, honi nyingi mno, lakini pia amefungua vioo na amefungua mziki wake, utafikiri amehamisha club. Tena ni wasumbufu inapofika sehemu za kuweka mafuta, anaanza kuuliza kama gari yake inaweka petroli ama diesel. Trust me, ni shida. Okay, tabia ya tano na ya mwisho ni wasiwasi. Kipya kinyemi asikwambie mtu. Kijana mwenye gari mpya anapendelea sana kwenda parking kucheck gari yake kama ipo au la. Yaani anakuwa amesahau kabisa kwamba yeye ndo mmiliki wa gari, funguo anazo yeye, ila anaenda tu parking kucheki kama gari yake ipo au la. Usiku akilala mtu huyu, baada ya masaa kadhaa lazima ashtuke, atachungulia nje kama gari yake ipo au mawajanja wameshang'oa taa. Hizo ni tabia tano kubwa ambazo sisi tumeziona kupitia hapa hapa The Base ya ITV. Keep it coming, keep it rocking, keep it counting ndani ya The Base ya ITV. Tuambie wewe mtaani kwako ni tabia gani ambazo umekutana nazo kutoka kwa vijana ambao wanamiliki magari mapya.
Oh, hey, what's up, bro? Oh, hey. Oh, let me turn it down. Oh, yo, what's up, bro? Oh, this is my new car. You haven't seen it? Yo, bro, I got my license yesterday, bro.
Nah.